Sheria ya ndoa imeundwa mwaka 71. Hatujawa na mwongozo. Kwa hiyo licha ya kwamba kumekuwa kuna sheria ya mabaraza haya ya kata ya usuluhishi, lakini ndio tumekuwa tunaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo huduma hizi za usuluhishi wa migogoro ya ndoa kwenye ngazi ya kata yameongezewa tu kama majukumu fulani kwenye lile baraza la kata. Kwa hiyo nalo linatakiwa sasa lishughulikie hii migogoro. Kwa hiyo hatukuwa na uniformity hasa. Hata sasa hivi kujaribu kutazama hata gharama ambazo tumekuwa tukizijadili hapa bado haziko uniform kwa nchi nzima. Huwezi kujua kwamba Tandahimba kule wanalipa shilingi ngapi, ambaye yuko Morogoro manispaa naye analipa shilingi ngapi. Kwa hiyo kuna hiyo variation. Sasa lazima tutengeneze, na jinsi walivyokuwa wakishughulikia wengine, unakuta wataalamu wanaingia mle ndani kwenye mabaraza, ambapo sana inakuwa ni kinyume na utaratibu. Mengine hawaingii, na proposals za katibu awe hivi au hivi zimekuwa nyingi. Kwa hiyo ile standard imekuwa haipo. Yaani kila baraza inakuwa linaendesha mambo yake yenyewe, hatupeani taarifa. Yaani kama serikali pia tulikuwa hatujui huko kwenye mabaraza ya jumuiya au mabaraza ya ndoa yale ya kidini yanafanya nini hasa. Umeona eh? Sana labda kesi ikipelekwa mahakamani kupitia baraza la kata ndio labda mahakama iitishe taarifa fulani kutoka kwa viongozi wa dini au maoni kabla, ili kuisaidia mahakama kutoa hukumu. Lakini hasa huku serikalini bado tulikuwa kwa sababu hatukai nao. Na sasa kama unatakiwa ukae nao, maana sasa lazima una kitu kinachokuguide kwamba utakaa nao vipi, mtapata taarifa gani. Kwa hiyo uniformity ile haikuwepo. Sasa huu mwongozo umekwenda kuondoa hilo tatizo. Kwa sasa hivi sasa uratibu wa haya mabaraza yote kuanzia kwenye baraza la kamishna, mabaraza yetu haya ya kata, lakini pia mabaraza ya jumuiya.
Tupo hapa pamoja na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tukiwa tunaandaa mwongozo kwa ajili ya mabaraza ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa. Sasa kwetu mwongozo huu ni kitu ambacho kinakwenda tunakiona kinapelekea kwenda kusaidia wanandoa kupata sehemu ya kutatua changamoto zao ambazo ziko kwenye ndoa. Ikumbuke kwamba mabaraza haya yamekuwepo kwa muda mrefu na mabaraza haya yapo mpaka kwenye ngazi ya kata, lakini yamekuwa hayana mwongozo. Kwa hiyo tunapokwenda kutengeneza huu mwongozo na ukatekelezwa, sisi kama wana ustawi wa jamii kwetu tunaona kwamba ni kitu ambacho kinatusaidia sana kusuluhisha changamoto za ndoa. Na mabaraza haya sio sehemu ya kwenda kutoa hukumu, ila kazi kubwa ya mabaraza ni kujaribu kuleta utengamano katika ndoa, kujaribu kuleta kurudisha yale mahusiano. Kwa hiyo unakuta kwamba wanandoa wanaenda kwenye lile baraza kutafuta usuluhishi, na mara nyingi huwa usuluhishi unapatikana, wakarudi nyumbani, ndoa zikaendelea. Kwa hiyo sisi kwetu kuwa na mwongozo ambao unakwenda kutumika na mabaraza ambayo yako katika ngazi ya chini kabisa kule kwenye kata ni kusogeza huduma zaidi kwa wananchi, na tunaamini kabisa kwamba ni sehemu sahihi ambako wanandoa watakwenda watapata ushauri, kwa sababu hata jinsi ya kupata wale wajumbe ni watu wa pale pale, lakini watu wenye kuheshimika, watu wenye busara ambao watasaidia sana kuhakikisha kwamba changamoto kwenye ndoa haziwezi kukosekana, lakini ni jinsi ya kutatua zile changamoto ambazo zipo ndo kwetu ndo swala la muhimu, na tungependa kuona linafanyika vizuri.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunashirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum pamoja na wizara nyingine kuweza kutengeneza mwongozo wa kutatua migogoro ya ndoa. Tumekuwa tukisaidia sana jamii kwenye migogoro ya ndoa, hasa kwenye sehemu zetu, ofisi zetu za kutoa huduma ya msaada wa kisheria ambazo zipo Kinondoni, Dodoma pamoja na Arusha. Na tumekuwa tukikutana na changamoto sana hasa katika migogoro ya ndoa na migogoro ya talaka, hasa katika masuala ya ambayo sheria inataka kwamba mgogoro wote lazima uanzie katika mabaraza ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa ambayo yapo ya jumuiya, yapo ya kata na kuna baraza la kamishna. Kwa hiyo kwa kuona hiyo tukaona kwamba bado haya mabaraza hayajapewa mamlaka sahihi ambayo itasaidia kuweza kutatua migogoro. Kwa hiyo jamii inahangaika zaidi katika kuyafikia mabaraza hayo. Kwa hiyo tukaona tuweze kushirikiana na wizara kutengeneza mwongozo huu ambao utatoa kwanza kwamba kama mabaraza ya kata Yawe na wajumbe wapi, ili ijulikane kwamba wajumbe wa kwenye baraza la kata kwa ajili ya kutatua migogoro hiyo ni hawa, ili wasiweze kuwa wanakimbia majukumu yao, na mabaraza hayo yaweze kuwepo pale ambapo wananchi wanatakiwa kwenda kuyatafuta kwa ajili ya kutatua hiyo migogoro. Lakini pia tunatambua umuhimu wa familia katika jamii yetu, na tunatamani kama mabaraza haya sasa yakishajulikana, hata sisi kama wadau tuweze kuendelea kushirikiana na serikali kuweza kuyajengea uwezo wa jinsi ya kutatua migogoro hii, ili watu wanavyoenda pale kutatuliwa migogoro yao waweze zaidi kuweka nia katika kuhakikisha kwamba migogoro inatatuliwa na familia zinaendelea kusimama, kwa sababu tunajua kwamba familia ni msingi wa masuala mengi. Familia zinapovunjika na watoto pia wanaathirika, na tunaendelea kupata watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu kutokana na mvunjiko wa familia. Kwa hiyo tunatamani sana waweze kuwa na uwezo wa kuweza kutatua migogoro na kuweza kuhakikisha kwamba familia inaendelea kusimama kama msingi bora. Lakini pia migogoro mingi ambayo inatokea katika jamii yetu na inayokuwa inatatuliwa kwenye hayo mabaraza imekuwa sana ikilalamikiwa kwamba haizingatii masuala ya jinsia au inapendelea upande mmoja. Kwa mfano inapendelea sana kwa sababu kwa mfano mabaraza mengi yanakuwa na wajumbe wengi ambao ni wanaume. Kwa mfano tukiangalia mabaraza ya dini ya Kiislamu, wajumbe wake wote ni wanaume. Tukiangalia mabaraza yetu ya jumuiya ambayo yapo ya kimila na desturi, wajumbe wote ni wanaume. Kwa hiyo unakuta mara nyingi wanawake wanapokuwa wanaenda pale haki zao zinakuwa hazisikilizwi ipasavyo. Kwa hiyo tunatamani kwamba mwongozo huu utaweza kutupa njia ya kwamba wajumbe wa mabaraza haya ni akina nani, ili pia tuweze kuweka na kuinvest kuweza kusaidia kuwajengea uwezo kuweza kuwa na capacity ya kuweza kutatua migogoro hiyo kwa kuzingatia jinsia na kuheshimu haki za kila mmoja.